Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu alfabeti au abjadi. Katika Kiswahili tuna alfabeti 31. Hizi ni herufi zote za Kiswahili. Tuna A, B, C, D, D, E, F, G, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 O, P, R, S, Sh, T, Th, U, V, W, Y, Z. Wanafunzi, katika alfabeti za Kiswahili hatuna X na hatuna Q na C haiwezi kujisimamia peke yake kama vile Kiingereza. Tazama: A, B, C, D, D, E, F, G, G, H, I, J, K, H, L, M, N, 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 O, P, R, S, Sh, T, D, U, V, W, Y, Z. Tazama mifano katika maneno: afya, beba, chema, debe, dhani, embe, fedha, genge, ghashi, hema, imba, jembe, keki, kheri, leta, meko, nene, nyama, ng'ara, ombi, pete, remba, sema, shaka, teta, thabiti, umbo, vile, wema, yeye na zeze. Wanafunzi, ili kupima uelewa wetu, ningependa tufanye zoezi. Tazama, ni alfabeti gani zinazokosa? Nambari ya kwanza, A, B, C, pengo, pengo, E. Mwanafunzi, ningependa umalizie zoezi kisha uandike majibu yako katika sehemu ya maoni. Asante sana kwa kujiunga na Mariana. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.